Imamu wetu wa msikiti mkuu wa Ijumaa Sheikh Rajab Ahmad Mtengule, qari wetu mzuri sana, msomi wa Qur'ani vizuri, wallahi alhamdulillah, bitajwid, hafidhaka Allah. Sheikh Idrisa Kitubwa, Allah kuhifadhi. Naibu imamu wa msikiti wa Majengo Sheikh Imam bin Ayub, hafidhaka Allah. Wazee wetu wa msikiti huu mliopo, mashehe mliopo, waumini wote mliopo, alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo tumefanya jambo kubwa la dua tukiwa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumaliza darasa hili la tafsiri ya Qur'an kwa salama na amani. Toka ulipoanza mwezi wa Ramadhani tarehe 1, Sheikh Nawawi Salim Tara ameendesha darasa hili katika eneo hili katika msikiti huu mkuu wa Ijumaa, msikiti wa Ummul Qura, bila kukosa kila siku baada ya asr. Ni juhudi kubwa ameifanya, muombeni dua, jazakallahu khaira. Sheikh Nawawi, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Ndugu zangu, Qur'ani kwa nini inaadhimishwa sana ndani ya mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu ndiyo mwezi ndani yake imeshuka Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara ameweka wazi akasema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ladhi ndio ambao unzila fihi alquran, imeshuka Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani Qur'ani imeshuka ndani yake na ndio mwezi wa Qur'ani. Hii haina ikhtilafu kwa wanazuoni wote, maana ina dalili ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema Qur'ani imeshuka katika mwezi wa Ramadhani, na unaposoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani unapata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-siyam wal Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyama, Qur'ani, somo la Qur'ani litamwombea mja siku ya Kiyama. Kwa hivyo Qur'ani kuisikiliza unapata thawabu, kuisoma unapata thawabu, na kuhudhuria darasa lake unapata thawabu. Kwa hiyo tulikuwa na darasa hili takriban siku 30. Leo ni siku ya 28, tunafunga rasmi darasa hili kwa lengo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba si kwa ujanja wake Imam Nawawi kuweza, isipokuwa ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni zamani sana darasa hizi zilikuwa zinaendelea, zilisimama muda mrefu sana kiasi ambacho mpaka watu tumesahau kuwa kulishawahi kuwa na darasa msikiti huu wa Ijumaa. Au sio? Kwa hivyo mimi kwa maneno haya machache niseme.